Maambukizi ya virusi vya HIV nchini yanapozidi kuongezeka, mashirika mbalimbali ya kijamii yamejitokeza na kuanza kutoa hamasa kuona kwamba hali hii inadhibitiwa. Takwimu kutoka kwa mkuu wa afya ya watoto wa kaunti ya Migori zinaashiria kuwa katika kaunti hiyo imerekodi asilimia 50 ya visa vya maambukizi mapya ya virusi hivyo, hali ambayo imeanza kuzua tumbo joto miongoni mwa washikadau mbalimbali wa afya. Hata hivyo, zoezi la uhamasishaji linaendelea katika kaunti ndogo za Migori, hali ambayo inaleta mwanga wa matumaini kwa wakazi wengi wa Migori kufikiwa na elimu dhidi ya vitisho vitatu kama vile ukatili wa kijinsia, akisema kuwa mafunzo hayo yatawasaidia haswa wanaporudi shuleni.
We are happy because we are curbing the triple threat. We are curbing the new HIV infections, we want to curb the teen pregnancies, and we're also on the sexual and gender-based violence part. So the Better Breaks are ongoing in 8 sub-counties in Migori County. Our new HIV infections are at a high rate of 50% prevalence at the county level. That's huge, and various factors come in there, they play part there. And we're really trying with these Better Breaks, these school holidays, we are really trying to see if at all whatever the knowledge we can impact to our youths to ensure we can curb the triple threat as agreed. Sexual gender-based violence, knowledge gap too is also of an issue. So when we come here, we impact the knowledge, we talk about the sexual gender-based violence too. The school holidays is where we get a chance and opportunity to meet our youths, because now they are free from school. And as they go back to school, we know after impacting the knowledge in them, they will go and even spread it further.
Wamebaini kuwa kupitia shughuli hii watazidi kuelimisha kuhusu mimba za mapema, namna ya kuzuia kupunguza maambukizi mapya ya HIV miongoni mwa mengine, haswa kwa walio kati ya umri wa miaka 10 hadi miaka 19.
Having an integrated activity. This is an activity targeting our youths, the youths majorly from the age of 10 to 19 years. So during this meeting, we have a series of activities, and this series of activities are targeting reduction of our triple threat. Triple threat meaning we are trying to reduce teenage pregnancy rates within our sub-county. We are also looking at reduction of gender-based violence cases and reducing also the new HIV infections in the young people between 10 to 24 years of age.
Uhamasishaji huu ambao unafanywa kwa wanarika wote, wavulana kwa wasichana, unahusisha upimaji wa virusi vya ukimwi, elimu kuhusu mpango wa uzazi, baina ya mambo mengine. Wakisema kuwa katika eneo hilo kesi za mimba za mapema zimeshuka kutoka asilimia 23 hadi asilimia 13.
Ensuring that there is uptake, FP uptake, family planning uptake. There is mentorship of the girls and boys. There is also screening for gender-based violence and also screening for HIV. In Awendo, when we were at 23%, and now in the teen pregnancy, and now as I speak, we are at 13%.
Immaculate Karimi, Undugu TV.